Lakini kundi kubwa litaondoka kesho na wengine wataungana nao Jumamosi, na baada ya mchezo ule tutakuwa camp pale Mwanza. Tuna michezo miwili na Alliance pamoja na KMC. Tutacheza vile vile Musoma. Kwa hiyo tutakuwa na muda mrefu wa kukaa kwenye kanda ya Ziwa. Tunakwenda kucheza mechi nne za kutafuta points 12, ambazo points hizo 12 tukizipata, na inshallah tutazipata, itakuwa aliye juu tunamwambia tupishe, tunaleta jirani kumshusha kwenye nafasi yetu tuje kukaa. Tushamaliza Champions League ya Afrika, kwa hiyo akili, mwili, mawazo na ubunifu wa kila mwana Simba unaelekezwa kwenye ligi ya nyumbani, kwa sababu hii ndio itakayotupa fursa ya kurudi tena kwenye Champions League mwakani. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mchezo. Kila mwana Simba anajua, tunaujua utamu wa Champions League, tunajua raha ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mwenye kujua utamu ni sisi na raha tunajua sisi. Kwa hiyo lazima turudi kwenye raha zetu. Ndio Champions League ina raha, ile hype waliotupa washabiki na lile vibe lao hatuwezi kulimiss tena. Kwa lazima turudi tena. Tunatamani tena kucheza na mabingwa wenzetu, yani Simba ndo level zake za kucheza na Esperance, Al Ahly, Zamalek, yani ndio status ya Simba sasa hivi. Kwa hiyo hizi zingine ni kwa sababu tu lazima tushinde ili tuende huko. Kwa hiyo lazima tushinde hapa. Tutakwenda kucheza hizo mechi nne kwa nguvu sana. Ni ukosefu tu wa kufikiri. Lugha ya kisasa wanasema ni udhaifu. Ni mtu dhaifu aliyezungumza hivyo. Lakini niseme TFF katika hili hawatendi haki. Mimi nawalaumu TFF. Haiwezekani kocha wa club, msemaji wa club, rais wa club, kiongozi wa club anaishutumu wazi wazi TFF, anashutumu bodi ya ligi wazi wazi, na anatushutumu klabu nyingine wazi wazi, na sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu, achukulie hatua. Kuna presidency inatengenezwa hapo mbaya sana. Inatengenezwa manake na mimi kesho nitashutumu. Mimi nakumbuka niliwahi kusimamishwa na TFF, kufungiwa kwa sababu nilishutumu TFF. Sasa huyu vipi anaachwa? Masau Bwire kuna wakati nakumbuka alishutumu TFF akapigwa barua ya kuonywa. Wewe anaachwa, mnamuogopa kwa sababu ni kocha Yanga. Yaani haiwezi yani mpira huwezi kuendesha hivyo kama mtu anaamua tu anasema sisi tunahujumu, una ushahidi, evidence gani? Kwa hiyo inabidi sasa mimi nifanye kazi ya kujibizana naye mimi sasa, kwa sababu mimi siwezi kuona mtu anaishutumu Simba nikakaa kimya. Lakini TFF nadhani wachukue hatua. Wakaa kimya hivi, kesho atafanya Mgunda, kesho kutwa atafanya sijui kocha wa KMC, baadaye atafanya sijui, yani wanaacha tu. Wanawezaje kusema ushahidi gani? Huyu mtu alianza kusema, kwanza alisema Yanga itakuwa mabingwa. Baadaye alipoanza kuona hawezi kushinda akawa analaumu wachezaji wake hadharani. Baadaye akawalaumu viongozi wake hadharani. Baadaye akasema Simba tunatumia si uchawi, baadaye si tunapuliza dawa, baadaye si tunaonga marefa, baadaye tipu. Sasa kila siku ni yeye. Hana heshima na hauheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Sijawahi kumsikia Patrick akizungumza Yanga, kocha. Unaizungumza pale inapocheza baina yenu. Hana heshima.